Inasema Danieli aliposikia akamwambia, hii mbona amri ina ukali? Akamwambia kilichotokea. Lakini Danieli akaingia mbele ya mfalme akamwambia, tupe muda, nipe muda. Maana yake nini? Nipe muda nikatulie kwanza, nipe muda wa kufikiri. Kuna kitu cha muhimu huwa kipo kwenye neno ngoja nikafikiri kwanza. Watu wanafikiri ni kitu ambacho sio cha maana. Ndugu yangu, naomba ukafanye kitu fulani na ukamwambie fulani, ngoja nikafikiri kwanza, nipe muda. Kwa nini? Ule muda unaopewa unafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Unafikiri, unapata muda wa kufikiri, unaomba. Utawaona wakina Danieli waliitana, wakaambiwa alo, tunakufa. Wakaingia kwenye maombi. Katikati ya utulivu alipolala Danieli, Mungu akamletea ile ndoto, akamletea na tafsiri yake. Kitu gani nataka uone? Watu wengi hatujui nguvu ya kufikiri. Kuna wakati ambao huwezi ukapata wazo kama hutaki kuwaza. Kama hutaki kufikiri, upati wazo jipya. Mawazo mapya yanazaliwa katikati ya fikra. Unapofikiri hii biashara ndo nafanyaje ikue zaidi ya hapa, nafanyaje? Wakati unafikiri namna hiyo, unaingia kwenye maombi, Mungu nisaidie, nafanyaje, niende kwa namna ipi? Wakati huo na wewe unafanya utafiti, unashangaa kuna wazo linaweza likadondoshwa ndani yako. Liandike lile wazo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wangapi wamepata kitu hapo cha kuelewa? Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukafikiri. Biblia inasema kuna watu fulani walipokuwa katika kufikiri, wakatokewa na Bwana. Katika kufikiri tu. Walipokuwa katika kuwaza wakatokewa na Bwana. Umewahi kusoma habari ya wale wana wa Sikewa? Wangapi waliwahi kusoma habari zao? Kuna wale ambao walikuwa wanatembea na Yesu. Hivi walikuwa wanaenda wapi wale mtumishi? Waliokuwa wanatembea na Yesu alafu hawajui ni Yesu. Wakasema, mmesikia habari kilichotokea huku? Yesu akawaambia, habari gani? Wakamgeukia wakamwambia, we ni mgeni maeneo haya, wametuulia mfalme hapa, wamempiga Yesu, wamemuua asiyekuwa na hatia. Walikuwa wanaendelea zao na safari, wanafika mahali wakafika kuumega. Alipomega tu wakajua ni Yesu. Walipomjua ni Yesu akapotea. Sasa usisubiri mpaka Yesu apotee ndio umfikiri. Washindi, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usiwe mvivu wa kufikiri. Unamuuliza mtu, una wazo lolote? Mimi hata sijui, nisaidie. Sasa kama kila kitu nisaidie, utatoka lini kwenye haya maisha? Na ndio maana wakati mwingine ukikosa wazo, hata mtu anajiuliza anakuanzia wapi kukusaidia. At least uwe na wazo basi. Sina wazo lolote. Mimi hapa wazo nilonalo bora nife. Hivi unafikiri huko ni paradiso hivyo? Ukifa unaenda kuzimu ati. Ni moto wa milele. Ukijiua ni moto wa milele. Mwingine ananiangalia usoni. Usijaribu kusema bora nife. Ufi. Narudia, ufi. Unaenda wapi? Uende wapi? Ni vile tu adui anabana fikra. Kwa hiyo unahitaji kufahamu Mungu amekuruhusu kuwaza na upate wazo. Atalithibitisha lile wazo kama ni la kwake. Kwa namna gani? Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Unaweza ukapata wazo moyoni Unapotaka kulitekeleza ukakosa amani. Ukiona umekosa amani, rudi kwenye maombi, omba tena. Unataka kulitekeleza ukakosa amani, rudi kwenye maombi. Watu wengi hawajuagi kama kukosa amani au kupata amani ni ishara. Ni ishara ya kwamba maamuzi uliyoyafanya, wazo ulilopata, au ni zuri au ni baya. Haujawahi kukutana na mtu, ile tu umekutana naye ukakosa amani, au usikose amani, likaja wazo, huyu sio tapeli kweli, ukaanza katika jina la Yesu, hawezi kuwa na hela namna hii alafu akawa tapeli. Lakini kumbe ndio Mungu ameshasema na wewe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wangapi wanamuelewa Mungu anachosema? Watu wengi tumeyatupilia mbali mawazo ya Mungu bila kujua ni Mungu amesema na wewe. Niseme na wamama, niseme na wanawake. Mama yangu uliyeko hapa, dada yangu uliyeko hapa, mdogo wangu binti uliyeko hapa, Mungu moja ya kitu alichomwekea mwanamke ndani ni kunoti hatari kabla hatari haijaja. Mwanamke amewekewa hicho kitu ndani, amewekewa kama sensa fulani hivi. Na nataka niwaambie kwamba usipuuzie wasiwasi wako juu ya kitu. Kama mwanamke, usipuuzie. Ukiona umepata wasiwasi juu ya mtoto wako, haijalishi ananena kwa lugha kiasi gani, mfuatilie. Ukiona umepata wasiwasi juu ya kitu, nataka nikwambie, Mungu hajanipa, nilikuwa sijaandika hapa, anasema na mtu hapa, usijaribu kupuuzia wasiwasi wako, kwa sababu Mungu anasema na nyinyi sana wanawake, na hamjui Mungu ashasema. Mwanamke akiwa anadanganywa anajuaga. Kwani ni uongo? Unajuaga. Mtoto akikwambia uongo, mama unajua huu ni uongo. Kwa hiyo hata binti ukiona amedanganywa, kaamua tu kudanganyika. Lakini wakati kijana anaongea naye, anasikia kabisa huku ndani, huyu muongo. Simnipungie. Anasikia kuna sauti inasema huyu ni muongo. Lakini unawaza, mbona ni handsome? Ni muongo sawa, mbona ana hela? Sasa ni muongo sasa, ndani yako pashagoma. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Usipuuzie wasiwasi wako. Okay. Hamani wa kwenye kitabu cha Esther aliwahi kuonywa na mke wake. Akamwambia, rafiki yangu, kama unayeshindana naye ni Myahudi, kuinama mbele yake utainama. Achana na hii vita, itakugeukia. Mke wake alimuonya Hamani. Hajamaliza kuongea naye, akafatwa kuchukuliwa ili akafe. Kwa nini? Alinoti. Mama anaweza akakwambia, huyo kijana uliyemleta chunguze kwanza. Huyo binti uliyemleta, embu nenda taratibu. Sijamkataa, lakini embu fuatilia tena, fuatilia tena. Siku moja kijana mwenzangu ambaye tunatumika naye ni mwimbaji, alikuja na binti mmoja kwa mama yangu. Na yule kijana anamuita mama yangu mama, sababu mama yake yuko mbali kidogo. Akamwambia, akamleta pale yule binti, akakaa pale akazungumza. Binti akiomba hapa, unaweza ukasema mbingu iko karibu kabisa. Yaani huyu Yesu akija sasa hivi anachukuliwa yeye wa kwanza. Mama akamwangalia, baadaye akamuita yule kijana, akamwambia njoo, huyu ni nani? Akamwambia, mama, uwe mwelewa, nimekuletea mwali. Mama akamwambia, unamjua vizuri? Umeshamfuatilia?
Akamwambia hana shida, ameokoka, anaimba praise mahali fulani, ni mtumishi wa Mungu. Akamwambia sijakataa, ila mfuatilie vizuri kwanza, jiridhishe kwanza. Kwani mama umeona nini? Akamwambia sijaona kitu, ila nimekosa amani naye. Yule kijana kweli akafuatilia, akamwambia mama, nimekusikia. Akafuatilia. Siku moja akapigiwa simu na rafiki yake, akamwambia njoo maeneo fulani. Akamwambia lakini usije na gari yako, njoo hata na gari, hata na bodaboda, njoo. Akafika yale maeneo, akamwambia nimepaki gari yangu sehemu fulani. Akaingia kwenye gari ya rafiki yake mwingine, anasali sehemu nyingine. Alipoingia kwenye gari akamwambia sasa tunajifanya kama vile tunataka kuchukua makahaba pale. Akamwambia sasa wewe ni nini unanileta? Shindwa kwa jina la Yesu. Akamwambia a, twende. Amefika pale, anafungua kioo, kahaba wa kwanza kutokea ni yule binti. Alivyompiga jicho jamaa, sasa ikabidi ajifiche asimuone. Wakaongea wale wa pale mbele, hema anapiga jicho, akamchukua na video kabisa, ni yeye kabisa, ni yeye ati yule wa rapa pasiki rakoya kasata, ni yeye. Akamtumia mama yangu ile video, akamwambia mama, hebu angalia hiyo video. Akamwambia mwanangu, niliona ana shida, nikagundua mwanamke asipuuzie wasiwasi wake. Usiupuuzie, unaweza usiufuatilie kwa jinsi ya mwili. Kaa kwenye maombi, omba, usemeshe Bwana, mwambie Bwana, mtoto wangu ameokoka kabisa, hajaonyesha tabia yoyote mbaya, lakini kuna kitu nakisikia ndani sikielewi. No, omba kwa ajili yake. Wangapi mnanielewa hapo? Sijui kwa nini Mungu amesema hicho kitu, akikuwa kwenye notes. Kwa hiyo jambo la kwanza, Mungu anakuruhusu kuwaza. Andika jambo la pili, kipengele cha pili, sheria ya maono au wazo. Sheria ya maono au wazo. Sheria ya kwanza yaandike. Sheria ya kwanza ya maono, andika. Andika. Hiyo ni sheria ya kwanza ya maono. Andika. Sheria ya pili ya maono, yamefungwa kwenye muda. Yamefungwa kwenye muda. Sheria ya pili ya maono, yamefungwa kwenye muda. Sheria ya kwanza, andika. Write it down. Andika maono. Sheria ya pili, yamefungwa kwenye muda. Maana yake kipengele cha muda kwenye swala la maono na mipango ni kipengele cha muhimu, sio kipengele cha kupuuzia. Huwezi ukasema nataka kujenga nyumba. No, lini? Lini na kwa muda gani? Lazima kipengele cha muda kionekane. Habakuki mlango wa pili mstari wa pili na watatu. Habakuki mlango wa pili mstari wa pili na watatu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, itafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa maana haina budi kuja, haitakawia. Nataka uone, iandike njozi. Biblia ya Kiingereza inasema write down this vision. Write down this vision. Iandike, andika haya maono. Maana yake huwezi kusema nina maono usiyoyaandika. You have to write it down. Lazima uandike yaonekane.
Kwamba una maono. Usiseme nina mpango. Uko wapi? Muulize jirani yako, uko wapi sasa? Mimi ya kwangu hii hapa, iko wapi mipango? Lazima uandike. Na kwa nini uandike? Vimefungwa kwenye muda. Kwa nini uandike? Hicho ulichokiandika hakitakawia, kinafanya haraka kuufikiria mwisho wake. Maana yake ulilo nalo, wazo ulilo nalo, maono ulio nayo, mipango ulio nayo imefungwa kwenye muda. Kwa hiyo lazima uwe unajua jambo hili. Lakini sheria ya tatu, ombea maono yako. Ombea maono yako. You must pray for it. Naomba ufahamu leo, maono au wazo ni kitu cha kiroho. Maono au wazo ni kitu cha kiroho. Kwa nini? Hakishikiki, ila kikishakuja kwa jinsi ya mwili ndio kinaonekana. Wale ambao ni wasanifu majengo, maarchitect, wananielewa kitu ninachosema. Architect, mtu wa kuchora majengo, anaweza akaja akaangalia kiwanja chako, alafu akakaa na wewe akamwambia, unataka nyumba ya vyumba vingapi? Unataka sebule ya namna gani? Jiko la namna gani? Okay. Na ni kitu gani kingine unataka kiwepo? Nataka prayer room. Ehe, kitu kingine nataka movie room. Ehe, kitu kingine nataka sebule isiwe moja, angalau iwepo ile kubwa ya chini, lakini niwe na nyingine ya juu ambayo naweza nikakaa na watu wangu faraga wakati mambo mengine yanaendelea. Okay. Utamuelezea kila kitu unachokitaka. Unataka master yako iweje? Nataka sehemu, nataka kule iwe sehemu ya kuogea, pawepo sehemu ya changing room iwepo, alafu ndio mahali pa kulala. Nisione kitu chochote mahali pa kulala, iwepo tu TV yangu basi. Ambia okay. Sasa hivi hakuna kabati inayokwaga master bedroom ikaonekana. Maisha ya sasa yameshabadilika. Kabati halionekanagi. Mkiingia master bedroom ni kitanda tu unaona, na kama ameweka TV ipo TV basi, na ua lililowekwa, lakini vingine vyote vina chobisi yake. Washindi, Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie hiyo nyumba iliyotajwa hapo vipi? Washindi. Kuna mtu ameniangalia sasa, mtumishi, kuna nyumba za namna hiyo? Zipo nyumba ambayo mtu anaweza akakukaribisha chumbani kwake bila shida, ameweka na makochi, lakini huko kuna sehemu ya kubadilishia huko, alafu sehemu ya kwenda tena, kuna sehemu nyingine huko ya kwenda kuoga na nini. Sio hapo hapo kuoga, hapo hapo ni kubadilishia ode. Oi. Sio sasa tukikudisainia hiyo kwa miaka ya sasa hivi tumekukosea. Lazima ukae kwenye nyumba kabisa ukiamua kujenga. Na najua kuna watu mko hapa mna mpango wa kujenga sasa nyumba ya kuishi. Mungu akupe kujenga nyumba kabisa. Washindi sema amen. Mwambie jirani yako nyumba kabisa. Sasa yule architect akishakusikiliza, yale yote yanakaa wapi? Ni wazo. Sasa anaanza kulihamisha lile wazo, analeta kwenye laptop yake. Anaanza kulileta kwenye laptop. Likishakuja kwenye laptop yake ndio umeshaliona, lakini mwanzo lilikuwa wazo. Kwa nini tunaliombea? Ni kwa sababu kilicho cha kiroho kinalindwa pia kwa jinsi ya rohoni. Usipokilinda kwa jinsi ya rohoni, lile wazo halitokei kwa jinsi ya mwili. Na ndio maana tuna watu wana maono makubwa lakini hayatimii. Kwa nini? Hatuyaombei. Lazima uyaombee. Una wazo la jambo fulani, una wazo la kwenda kufanya kitu fulani, write it down and pray for it. Liombee, omba. Ngoja niwape mfano wa kwangu. Wakati Mungu ananipa ili neno, ni siku nilikuwa naomba Mungu, ninaomba kiwanja, naomba kiwanja, angalau kiwanja cha kwanza hapa mjini, ninaomba kiwanja hapa Dar es Salaam. Mungu akaniuliza, unataka kiwanja gani?
Akaniambia naweza nikakupa kiwanja lakini sio mahali utakapoishi kwanza, ila nikupe kwanza kiwanja hapa mjini. Nikamwambia nataka kiwanja kwanza. Akaniambia unataka kiwanja cha namna gani? Nikamwambia nataka eka moja. Akaniambia andika. Andika. Mbona hujaandika? Nikamwambia ninacho kichwani. Andika. Alafu ombea ulichoandika. Nikaandika kiwanja eka moja. Kumbuka nazungumza ni Dar, sio mahali pengine. Eka moja. Nikaandika, nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Siku moja nikasema sasa nikatafute. Nikaenda kutafuta kiwanja. Nikafika mahali nikakuta kiwanja kizuri sana. Mungu akaniambia no, hawa ni matapeli. Alafu ni watu wanaimba kwaya kanisani. Nyie watu usimwamini mtu. Roho Mtakatifu akaniambia hawa ni matapeli, usichukue hicho kiwanja. Nikaacha. Sasa unisikilize. Nikaenda mahali nikakutana na mtu mmoja akaniambia, mtumishi, ni kweli unataka kiwanja? Ndio. Hapa ni nakupa hapa. Una shilingi ngapi kwa sasa hivi? Nikamwambia hapa nilipo na shilingi milioni 2.5 tu. Akaniambia hichi kiwanja wewe utanipa shilingi ngapi? Hivi unaona hiyo sentence? Ni ya mtego. Nikamwangalia akanambia, nikamwambia kwanza wewe shilingi ngapi? Akanambia hapa nakuuzia milioni 30. Nikamwambia sina. Akanambia basi, akanitajia bei ambayo tutalipana. Akaniambia utanilipa kwa miezi 6. Nikampa milioni 2, nikarudi kwa Bwana. Maana Aisha niambia ni cha kwako. Nikarudi kwa Bwana. Nikamwambia Mungu, sina hela, lakini kiwanja nishakiombea na ameshakimiliki katika ulimwengu wa roho. Nilipiga Yeriko. Kosa alilokosea yule ndugu ni nilipomwambia tuombe, akakubali kwenye kile kiwanja. Kitendo cha kukubali kuomba, nikasema napafunika kwa damu ya Yesu, napaandika jina Goodluck Anzamen Mushi kwa damu ya Yesu, hata nunua mwingine. Nimetoa mguu pale, amempigia dalali mmoja, kuna mtu amefika ana milioni 50 sasa hivi kwenye hichi kiwanja, unasemaje? Akamwambia nisikilizeni, mmesikia aliomba, sasa hivi hapa sitafutie hela tena, natafuta baraka. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Pigie Yesu makofi kama unanisikia sawa sawa. Ile miezi 6 ilipobaki siku 9, bado nilikuwa nadaiwa milioni 8 na laki 1. Bado siku 6. Na yule ndugu alikuwa ameniambia siku 6 zikiisha, kama ikifika hiyo miezi 6 hujamaliza kulipa, tumeandika kabisa kwenye mkataba kwamba nitampa mtu mwingine na nitakurudishia hela yako ambayo umeshanipa. Nikaenda kwa Mungu, nikamwambia naacha kiwanja chenye square mita 4000. Mungu, nikaomba, nikaanza kuombea maono kwa kuyashika kama ninavyozunguka na hii document hapa. Naomba Mungu ingilia kati, Mungu ingilia kati, nifungulie malango. Mungu asante, akafungua mlango, nikapata kiasi. Unisikilize, kuna hela zilikuwa zinaingia kwenye akaunti yangu, sijui aliyekuwa anaweka. Mpaka leo sijawahi kujua. Nimeenda kutoa bank statement, jina silijui, ila ameweka milioni 2, ameweka milioni 3, ameweka milioni 1. Na huku Mungu akanipa milioni 2 mkononi. Naenda kuangalia kwenye akaunti kuna milioni 8 na laki 2 na nusu. Nilimpigia yule ndugu nikiwa napiga mluzi. Uko wapi? Twende benki. Ni hela tayari ipo, na ile siku ya mwisho ndio imefika hiyo hela yote. Kitu gani? There is power unapoombea maono. Hata kama huoni njia, ombea hiyo ndoto yako. Washindi sema amen. Ombea hiyo ndoto yako. Leo nimeshapima kile kiwanja, naenda kuchukua hati wiki 3 zijazo, nikachukue hati yenye jina la Goodluck Mushi. Jamani, nyie msione ni kitu kigumu. Nyie wengine mnaona kwenu ni kitu cha kawaida. Mwenzenu kwangu nimeondoa nuksi. Nyie mnaweza ukaona ni kitu cha kawaida kumiliki hati ya kiwanja. Woi. Hey. Dar es Salaam.
Yesu. Mimi ninachosemea hapa sisemei habari ya kuwa nacho, ni habari ya kitu Mungu ambacho ameshafanya kwenye familia tayari, na watu wengine watatokea hapo. Ni kitu gani nataka uone? Nataka uone nguvu ya kuombea maono yako. Pray for it. Uone njia sawa, ujue utatekelezaje hilo wazo. Unahitaji billions of money, unahitaji millions of money. Sio kazi yako. Mwamini aliyekupa wazo. Omba. Ukiomba utashangaa milango itafunguka, utashangaa utakavyofanya kile kitu. Wangapi wamedaka kitu na ni wangapi wataenda kutekeleza? Andika, omba. Mimi kwenye hii hapa nina maimpossible yangu hapa ambayo lazima yaposibike baada ya maombi ya leo. Sijui Mungu atatoaje hela, atafunguaje, lakini ninachojua itatoka. Washindi, Bwana asifiwe. Jambo la nne. Okay. Tumesema ombea akili na ufahamu wako. Jambo la pili, ombea mji. Jambo la tatu, ombea maono na ndoto yako. Sasa andika la nne, ombea malango. Ombea malango. Ombea malango. Kuna malango ambayo Mungu atapitisha vitu vyako, Mungu atakupitishia wewe ili akufikishe kwenye viwango alivyovikusudia. Ombea hayo malango. Mungu anaweza akatumia kazi yako kama lango, anaweza akatumia biashara yako kama lango kupitishia vitu vya kutimiza ndoto yako. Lakini Mungu anaweza akatumia tenda, akakupa tenda kampuni yako, akakupa tenda kwenye biashara yako, akakupa tenda kwenye ikapita kwenye ofisi yako, ukavukia hapo. Kwa hiyo lazima uombee malango, lakini lazima uombee pia malango ambayo ni watu. Kuna watu ambao ni malango kwako. Kwa mfano, mtu ambaye anaweza akasaini barua yako ukavuka, au asiposaini unakwama, huyo ni lango. Omba kwa ajili yake. Kuna mtu ambaye anaweza akasema hapana na kile kitu kikashindikana, akasema ndio ikawezekana. Ombea yule mtu, ni lango, lazima uombe kwa ajili yake. Kuna mtu ambaye anashughulika kupitisha jambo lako fulani, kwenye nafasi yake ana uwezo wa kupitisha, upewe au usipewe. Anaweza akapitisha kwamba uwe wewe, upewe wewe hiyo nafasi au usipewe. Pray for them. Waombee watu wa namna hiyo mbele yako. Ombea watu ambao ni malango. Kwa mfano, mtu anafanya labda research kwa mfano, alafu ina wakaguzi kadhaa. Ombea wale watu, ombea wale masupervisor, omba kwa ajili yao, kwa sababu adui akitaka kukublock ataenda kwa wale masupervisor awatumie wao wakukwamishe. Ombea malango. Kuna watu ambao wanatakiwa wakupe wazo, kuna mtu anatakiwa akupe mtaji. Omba kwa ajili yake, haijalishi yuko wapi, haijalishi umemwona au hujamuona, omba kwa ajili yake. Una uhakika kuna mahali hiyo fedha ipo, kuna mahali hicho kitu, huo mpenyo upo. Omba kwa ajili ya hilo lango. Wangapi wameelewa hapo kwenye kuombea malango? Ombea malango yako, lazima uombee malango. Kuna mtu ili anatakiwa kupitisha barua yako, kuna mtu anatakiwa apitishe ukasome, kuna mtu anatakiwa apitishe uhamie mahali fulani. Pray for them. Ombea wale watu na viti vyao na nafasi zao katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu anaweza akatumia ujuzi, akatumia uwezo, akatumia kipawa au karama, akatumia huduma au taaluma yako kama lango. Inawezekana umesoma fani fulani, Mungu akaitumia hiyo fani kama lango la kukutolea mahali. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu au una karama, Mungu amekupa karama, amekupa huduma, Mungu akatumia kile kitu kama lango na ukavuka. Kwa mfano, sijaja KKKT Mji Mpya kama injinia wa umeme. Nimekuja kama mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo mlango wa mimi kuja Morogoro sio engineering, ni huduma, karama. Wengi hapa kama nisingesema ni engineer msingejua, ila mngejua kwamba ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa nini? Mungu ametumia huduma aliyoweka ndani yangu kama mlango wa kunitambulisha mahali. Kuna watu Mungu ameniconnect nao sio kwa sababu ni engineer, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Wangapi wanaelewa kitu Mungu anachosema? Maana yake nisipotulia vizuri kwenye hii huduma ikapotea, nimepoteza lango langu. Wangapi wameelewa? Kuna watu Mungu anawatambulisha kwa taaluma ulio nayo. Anakupa, anaitumia taaluma yako kama mlango. Sasa vita ya taaluma yako haiwezi kuwa nyepesi. Akiitumia huduma yako kama lango, haipenyi kirahisi. Akitumia uwezo, ujuzi ulionao kama lango, huwezi lazima utakutana na vita, lakini tutaenda kuombea malango yako. Kuna watu wako hapa taaluma zao zinapigwa vita kwa sababu ni mlango. Kuna watu wako hapa pamoja na kusoma kote na kuongeza ulivyoongeza, bado kuna namna adui anaweka kauzibe. Acha hilo lango lifunguke leo, ukauone mkono wa Bwana kwa jina la Yesu. Lakini kuna watu pia wana ujuzi mkubwa lakini hawanaga kazi. Umewahi kukutana na mtu kwa ghafla tu ukamwambia, ukasikia akakwambia, bwana mimi ni fundi tiles, najua kuweka tiles. Ukasema ngoja nimjaribu kwenye chumba kimoja cha watoto. Anakunyooshea tiles, unamwambia weka nyumba nzima, zinakaa vizuri, lakini no one knows him or her. Hakuna anayemfahamu. Kwa nini? Adui amefunga huo ujuzi usijulikane, kwa sababu ujuzi huo ni lango lake. Kwani hujawahi kukutana na watu ndani ndani huko anafanya mambo kwa viwango, lakini hakuna faida anayoipata kwa kile kitu? Si baada ya maombi ya leo, ujuzi ambao Mungu amekupa afungue malango kwa jina la Yesu Kristo. Washindi sema amen. Nitoe mfano huu wa mwisho. Nataka tuombe hapa juu ya ndoto, tuombee malango, alafu tuombee mambo mengine machache hapa kabla hatujamaliza. Nina rafiki yangu anaitwa Emmanuel. Huwa namuita Ima Vigelegele kwa sababu ni mwanaume alafu anapiga vigelegele kuliko mwanamke. Siku hiyo nimekaa naye pembeni, mhubiri anahubiri. Katikati ya mahubiri, mhubiri alipohubiri sana watu wakapiga makofi. Yule ndugu akapiga kigelegele pembeni yangu. Nikapiga jicho nikasema, si mwanaume kabisa huyu. Akapiga kigelegele cha pili. Tulivyotoka nje nikamwambia, braza, hii ni hela. Hii ni hela. Akanambia kivipi? Nikamwambia hamna bro, hii ni hela. Akafikiri namtania. Nikaalikwa siku moja kwenye birthday ya watu fulani mahali kwenda kuomba kwa ajili ya mtoto wao, na nikawaambia naweza nikaja na mtu, akasema ndio. Nikampigia Ima, nikamwambia bro, kuna mahali tunaenda kesho, vunja kabati. Ima akapiga suti moja nyeusi na shati lile lenye vifungo vya hivi, alafu akapiga na kale katai keusi kanektai hapa. Kanambia bro, ndio nimemaliza kabati. Niambia twende. Tumefika pale nyumbani kwa wale ndugu, Yaani ni birthday bro, ila hiyo sherehe. Bro akaniambia samahani brother, una uhakika ni birthday hii au tumekuja kwenye ni harusi? Nikamwambia bro, hii ni birthday. Yaani birthday ina mpaka ndafu. Nikasema kuna saa nyingine watu wanakuchallenge mpaka unachallengeka kabisa. Nikasema sasa kama hii ni birthday, harusi. Tukafika pale, mtoto tukamaliza mahubiri, tukaomba kwa ajili yake. Ikafika muda wa mtoto kukata keki. Sasa wale hawawezi kupiga vigelegele, wanapiga makofi tu ya taratibu. Nikamfinya brother, nikamwambia twende kazi hapa hapa. Anachezeaje fursa? Alipuliza kigelegele cha sekunde 15 mpaka mtoto akaacha kukata keki, akaangalia, akamwangalia anayepiga vigelegele. Wakaanza kuja watu na dola wanatumbukiza kwenye mfuko wa shati, dola zikaanza kutumbukia. Baada ya dola kuingia, nikamwambia bro, nimeziona hizo, usinisahau kwenye ufalme wako. Lakini nataka nikwambie nini? Zile dola hazikuja kwa sababu nyingine, kigelegele. Uwezo alio nao ukatumika kama mlango. Alitoka na zaidi ya 900,000 pale. Hizo ni nje ya dola 900,000. Baadaye akaniambia, mtumishi, hii kitu ni kweli bro. Nikamwambia hii ni hela. Navyozungumza na wewe, alienda Kenya kupiga kigelegele. Navyozungumza na wewe, mwaka jana Christmas alikuwa kwenye harusi ya watu fulani kule Moshi. Amelipiwa tiketi ya ndege, hoteli, amelipwa na hela, sijui aliniambia alilipwa 700,000, alafu amepewa tu maiki yake akae nayo mahali kupiga kigelegele tu kwenye hiyo harusi. Hivi mnanielewa kitu ninachosema? Yule ndugu amepata mtaji kwa kigelegele. Kwa hiyo kama mnamhitaji mtaniambia. Hebu tupongea. Mwambie jirani yako, mwambie hicho ni kigelegele. Sasa kuna watu mna uwezo ndani, adui anauzuia. Chochote ambacho ni lango lako, Mungu akakifungue leo na akakitambulishe leo, na hiyo milango ifunguke. Nasema pokea hiyo neema ya Bwana. Washindi sema amen. Tusimame. Tusimame. Roho Mtakatifu ananiambia ishia tu hapo. Wangapi wamemuelewa Mungu? Wangapi wana maono? Mimi ninayo leo. Ninayo. Mtumishi Jason, sijakuona nayo. Mimi ninayo. Nataka tuombe. Praise team tusogee hapa. Taimba kwa dakika chache alafu tutaomba. Nataka utukufu ni wako. Haleluya.
Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako.
Ongeza tena.
Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu.
Haleluya.
Oh, Yesu,
Ndio Bwana Yesu.
utukufu, utukufu Bwana.